Sasa swali linaloibuka hapa, nini mafungamano kati ya kufunguliwa Maka ama kufitahiwa Maka na kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusamehewa dhambi? Munasaba uko wapi? Kama ni kusamehewa dhambi, hawezi kusamehewa Madina. Ukiangalia utapata hakuna munasaba kati ya kufitahiwa Maka na Mtume kusamehewa dhambi, lakini njoo kwa maana ya pili, munasaba upo kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifitahi Maka na watu kusamehewa madhambi ama makosa waliotendea. Anawakusanya wale Makureshi walimtukana, wakamuita sahir, wakamuita kahin, wakamwagia matumbo ngamia, wamemfanyia yote waliomfanyia, lakini anawaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, hivi mnadhania nitawafanya nini? Swali Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, wanamwambia akhun karim ibnu akhin karim, anamtongoza ni ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu karimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewacha huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamehe na wakapata msamaha wa Mola kwa makosa waliomtendea Mtume. Kwa hivyo munasaba hapa ni kati ya kufitahiwa Makka na wao kusamehewa dhambi walizomtendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, yani Mwenyezi Mungu asamehe kwa ajili yako yale makosa waliotangulia kukufanyia hawa mabwana. Na ndio maana ukirudi katika sura Ghafir kule, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, fasbir, subiri, inna wa'da Allahi haq, hakika wa'd wa Mwenyezi Mungu, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Kisha anamwambia wastaghfir li dhanbik. Tunarudi pale pale katika masala ya dhambi, dhambuka ile ile nirudi tena, wastaghfir li dhanbik. Ukichukua kwa maana ya juu ile itakuwa omba msamaha kwa makosa yako. Ina maana tutafasiri Mtume ana dhambi, lakini rudi huku juu, tumesema Qur'ani lazima uangalie dalala tusibab. Huku nyuma Mola anasema nini? Fasbir, subiri. Swali linalokuja hapa, kati ya pande mbili, mmoja amekosa na mwingine amekosewa, anayehusiwa kwa subira ni nani? Aliyekosa ama aliyekosewa? Aliyekosewa, sio? Sasa iweje fasbir alafu makosa yawe yake? Fasbir, subiri, unajua umekukosea. Inna wa'da Allahi haq, wa'da wa Mwenyezi Mungu ni haki, wakati wao utafika. Kisha kwa sababu wewe ni rahma kwa walimwengu, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wastaghfir li dhanbik, waombe msamaha kwa makosa waliofanyia. Sio uombe msamaha kwa makosa uliyotenda, waombe wao msamaha, kwa sababu kama hawakupata msamaha adhabu inawasubiri ni kali huko, hukumkosea Mtume wa Mola. Kwa hivyo uombe msamaha wewe ni rahma, wastaghfir li dhanbi. Na ndio maana Mola akatuambia walilmu'minin, kwa makini, hakusema wastaghfir li dhanbika walmu'minin, imekuja lamu hapa katikati, walilmu'minin. Maulama wa lugha wanasema hii inaitwa lamul mufaraqa, kuonesha kuwa istighfari ya mwanzo sio ya pili. Kwa hivyo wastaghfir li dhambi, waombe wao msamaha kwa makosa waliofanyia, walilmu'minin, na waombe waumini msamaha wa makosa yao wao. Bwana, makamu ya Mtume ni kubwa na daraja yake ni adhimu, na kila ukiisoma Al-Qur'an Al-Karim na ukaipokea kwa wenye dhauki na wenye mahaba na wenye kujua daraja na janabi wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, huwezi kupata mawazo ya kufikiria kasoro kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali unapata kumwona ni daraja juu ya daraja, na anataraka kila aya ambayo kwamba unaisoma.
Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu. Mwenyezi Mungu atupe taalluq na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu kama alivyotujumuisha hapa katika majlis kama haya matukufu, tumwomba tujumuishe na Alhabibu al-A'zam sallallahu alaihi wasallam katika Alfirdaus al-A'la. Yeye ni maasum, sisi ni wakosefu, ni wenye dhambi, mapungufu yetu ni mingi, hatuna uso wa kwenda kumtazama, hatuna sura ya kwenda kusimama mbele yake, lakini tunamwambia ya Rabbi, wewe ni karimu, wewe ni ghafur. Kama hatukuja kwa kupitia mlango wako tutapitia upi? Na kama hatukuwa chini ya bendera ya mtume wako tutakuwa chini ya bendera ya nani? Tusamehe madhambi yetu, tuondoe katika yale ambayo kwamba yametugandama, katika maasi ambayo kwamba tutashindwa kujivua ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutoe ndani yake inshallah, atujalie katika wenye kuleta istighfari kwa wingi na wenye kutubia kwa wingi, na sikuzungumza isipokuwa kufuata amri ya sahibu maqam fadilati Sheikh Mahmud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mhifadhi, na kama alivyotujumuisha nao wazee wetu hapa, tujumuishe daima na wao, aturuzuku baraka zao. Hawa ndo zinatul majalis, mapambo ya majalis kama haya. Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka, wazidi kutushika mkono na kutuongoza. Assalamu alaikum warahmatullahi.